Maafisa watano wa jeshi la Israeli waangamizwa kaskazini mwa Gaza. Maafisa wengine watano wa jeshi la utawala wa Israeli wameangamizwa na wanamapambano wa Kiislamu kaskazini mwa ukanda wa Gaza kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita. Vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa baada ya kuangamizwa wanajeshi wengine wanne kaskazini mwa ukanda wa Gaza katika mapigano na wanamapambano ya Kiislamu, kumeifanya idadi ya wanajeshi wa Israeli walioangamizwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita kufikia wanajeshi watano, akiwemo afisa mmoja wa ngazi za juu wa jeshi la Israeli. Kwa upande wake, shirika la habari la Tasnim limenukuu vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vikitangaza habari hiyo na kusema kuwa idadi ya wanajeshi wa Israeli walioangamizwa kaskazini mwa Gaza imeongezeka kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita, akiwemo afisa mmoja wa ngazi za juu wa jeshi la utawala wa Kizayuni. Vyombo hivyo vya habari vya Kizayuni vimetangaza kuwa wanajeshi wanne wa Israeli walioangamizwa ni kutoka brigedi ya Kfir na vimetaja majina ya wanajeshi hao wa utawala wa Kizayuni walioangamizwa mmoja baada ya mwingine. Gazeti la Kizayuni la Yedioth limetaja majina ya maafisa wanne wa jeshi la Israeli walioangamizwa kaskazini mwa Gaza kuwa ni Sergeant Katz mwenye miaka 20 kutoka Maale Adumim, Sergeant Nave Yair Asulin mwenye miaka 21 kutoka Karmit, Sergeant Gari Zolat mwenye miaka 21 kutoka Afula na Sergeant Ofir Eliyahu mwenye miaka 20 kutoka Holon. Kabla ya hapo, jeshi la utawala wa Israeli lilikuwa limetangaza habari ya kuangamizwa afisa wake mwingine wa ngazi za juu kutoka kikosi cha Lotar kaskazini mwa Gaza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, jeshi la utawala wa Israeli limeendelea kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza na kuwaua shahidi wa Palestina 14 asubuhi ya Jumanne waliokuwa wamepata hifadhi katika linalodaiwa na utawala huo kuwa na eneo salama huko Al-Mawas. Mahamud Basal, msemaji wa ulinzi wa raia wa Gaza, amevieleza vyombo vya habari kuwa mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Israeli yameua watu wasiopungua 14 na kujeruhi makumi kadhaa. Mbali na mashambulio ya Gaza, jeshi la Israeli limeendeleza pia mashambulizi yake katika kila kona ya Lebanon na kuua shahidi watu watatu mashariki mwa Bekaa, saa chache baada ya kuwaua watu wengine 14 katika shambulio lililofanywa kwenye mji huo wa kaskazini, mbali na mpaka wa nchi hiyo na Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hayo yanajiri wakati waziri mpya wa ulinzi wa utawala wa Israeli, Israel Katz, akitangaza kuwa utawala huo hauko tayari kusimamisha vita na harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon, Hezbollah. Mauaji ya kimbara yanayoendelea kufanywa na utawala wa Israeli huko Gaza yameshaua shahidi wa Palestina wasiopungua 43,603 na kujeruhi zaidi ya 100,000 tangu Oktoba 7, 2023. Nchini Lebanon hadi sasa watu wapatao 3243 wameuawa na 14,134 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya jeshi la Kizayuni tangu vilipoanza vita dhidi ya ukanda wa Gaza. Vile vile, Mukawama wa Kiislamu wa Iraq umetangaza kuwa umefanya shambulizi la ndege isiyo na rubani kwenye kituo cha kijeshi kusini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zilizopewa jina bandia la Israeli. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Mukawama wa Kiislamu wa Iraq umetoa taarifa na kutangaza kuwa umefanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kituo cha kijeshi kusini mwa maeneo hayo inayokaliwa kwa mabavu, sambamba na kusisitiza kuwa kuponda ponda vituo vya kijeshi na ngome za adui mzayuni kunaendelea kwa sura ya kuongezeka siku hadi siku. Jumatatu, mukawama wa Kiislamu wa Iraq ulifanya operesheni 6 dhidi ya ngome na vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni. Katika miezi michache iliyopita, mukawama wa Kiislamu wa Iraq umevishambulia vituo nyeti na muhimu katika maeneo tofauti ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli, ikiwa ni pamoja na bandari ya Eilat, Golan na bonde la Jordan. Mukawama wa Kiislamu wa Iraq unaichukulia Marekani kuwa mhusika mkuu wa mashambulizi ya kinyama yanayofanywa na utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza, na umesisitiza kuwa utaendeleza operesheni zake dhidi ya vituo vya kijeshi vya utawala huo maadamu mashambulizi ya jeshi la Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza na Lebanon yangali yanaendelea. Vilevile, harakati ya Jihadul Islam ya Palestina imetangaza kwenye taarifa kwamba kauli ya waziri wa fedha wa utawala wa Kizayuni kuhusu kuukalia kwa mabavu ukingo magharibi wa mto Jordan imewazaba kibao kingine wafanya mapatano. Taarifa hiyo imefafanua kuwa maneno aliyotoa Bezalel Yoel Smotrich, Kuhusiana na kunyakuliwa ukingo wote wa magharibi wa mto Jordan, sambamba na kufanyika kikao cha wakuu wa nchi za Kiarabu na Kiislamu mjini Riyadh, ni kiashiria cha vita kamili na vita visivyo na mwisho vya utawala wa Israeli dhidi ya watu wa Palestina. Imeelezwa kwenye taarifa ya Jihadul Islam kwamba matamshi ya Smotrich ni kofi jingine ambalo wamechapwa wale ambao kwa miongo kadhaa wameweka matumaini yao kwenye njia ya mazungumzo na kuanzisha uhusiano wa kawaida na magasibu hao. Waziri wa fedha wa utawala wa Kizayuni ambaye anajulikana kuwa ni mpingaji wa kuasisiwa taifa huru la Palestina na kuunga mkono upanuzi wa vitongoji vya walowezi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, amedai Jumatatu kuwa mwaka 2025 ni mwaka wa Israeli kuwa na mamlaka kamili katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan inayokalia kwa mabavu. Waziri huyo mwenye msimamo mkali wa kufurutu ada aliwahi kusema huko nyuma kuwa anapinga kuasisiwa taifa huru la Palestina na atafanya juu chini kupanua ujenzi wa vitongoji vya walowezi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuimarisha usalama wa utawala wa Israeli, kwa sababu idadi kubwa ya Waisraeli wanajua vyema kwamba kuanzishwa nchi huru ya Palestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan kunahatarisha uwepo wa Israeli. Vile vile, washirika wa kikao cha viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu kilichofanyika mjini Riyadh, Saudi Arabia, wamesisitiza umuhimu wa kuzingatiwa suala la Palestina kama kadhia kuu na kuwaunga mkono kwa dhati wananchi wa taifa hilo ili wapate haki zao za kitaifa na zenye uhalali. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Press, washiriki wa mkutano Riyadh walitoa taarifa mwishoni mwa mazungumzo yao Jumatatu, ambapo walisisitiza juu ya kuunga mkono haki za watu wa Palestina, ikiwa ni pamoja na haki ya kuwa na uhuru na kuwa taifa huru na linalojitawala. Taarifa hiyo ya kikao cha Riyadh imetilia mkazo haki ya wakimbizi wa Kipalestina kurejea makwao na kuwalipa fidia wakimbizi hao kama ilivyosisitizwa na maazimio husika kimataifa, hususan azimio nambari 194 la Umoja wa Mataifa. Katika taarifa hiyo imeelezwa pia kwamba suala la Palestina ni kama yalivyo masuala mengine yote yanayohusu haki zilionayo mataifa ya kupambana ili kujikomboa na kuondokana na kuvamiwa na kukaliwa ardhi yao. Na kwa hiyo uamuzi au hatua yoyote ya Israeli ya kuyarudisha Baitul Muqaddas, yani Jerusalem Mashariki inayokaliwa kwa mabavu, na kushadidisha ukaliaji wake haikubaliki. Washiriki wa kikao cha Riyadh wamesisitiza pia kuhusu mamlaka kamili iliyonayo serikali ya mamlaka ya ndani ya Palestina juu ya Quds, ukiwa ndio mji mkuu wa milele wa Palestina. Taarifa hiyo imeeleza pia kwamba Quds tukufu ni mstari mwekundu kwa umma wa Kiarabu na Kiislamu na kuna ulazima wa kuonyesha mshikamano kamili wa kuunga mkono utambulisho wake wa Kiarabu na Kiislamu. Mbali na taarifa ya Riyadh kusisitiza uungaji mkono kamili kwa Jamhuri ya Lebanon, usalama, uthabiti na mamlaka yake kujitawala pamoja na usalama wa raia wake, imetilia mkazo pia maazimio yaliyopitishwa katika mkutano uliopita na kukabiliana na hujuma za Israeli dhidi ya Gaza na Lebanon, sambamba na kutolewa indhari kuhusu hatari ya kuongezeka mivutano kwenye eneo na kupanuka wigo wa uchokozi wa utawala huu wa Kizayuni ambao sasa hivi umeshasambaa hadi Lebanon. Hayo yakiendelea, mamlaka za Ufaransa zimetumia kisingizio cha fujo zilizotokea wiki iliyopita nchini Uholanzi kupiga marufuku watazamaji kubeba bendera ya Palestina kwenye mechi ya soka baina ya nchi hiyo na utawala wa Israeli itakayochezwa siku ya Alhamisi kwenye kitongoji cha Paris. Gavana Paris Laurent Nunez ameviambia vyombo vya habari vya Ufaransa ni bendera za Ufaransa na Israeli pekee na jumbe zinazounga mkono timu ndizo zitakazoruhusiwa. Viwanja sio mahali pa jumbe za kisiasa, hii ni sheria. Imeelezwa kuwa maafisa wa masuala ya usalama katika uwanja wa michezo wa Stade de French watawafanyia upekuzi mashabiki na kukagua vitambulisho vyao mara mbili kwenye uwanja huo ulioko Saint Denis, kitongoji cha kaskazini mwa Paris, na yeyote atakayekaidi amri hiyo hataruhusiwa kuingia uwanjani. Vile vile, Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua mbunge wa chama cha Republican Elise Stefanik, muungaji mkono mkubwa wa utawala wa Kizayuni wa Israeli na mpinzani mkali wa Iran, kuwa balozi ajaye katika Umoja wa Mataifa. Trump amesema kwenye taarifa kwa vyombo vya habari Jumatatu, nina heshima kumteua mwenyekiti Elise Stefanik kuhudumu katika baraza langu la mawaziri kama balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa. Elise ni mpiganaji hodari sana, madhubuti na mwerevu wa Marekani kwanza.
Iwapo ataidhinishwa na Senate, Stefanik ambaye ni mbunge wa New York atachukua nafasi ya mwanadiplomasia Linda Thomas Greenfield ambaye amekuwa akiwakilisha Marekani katika Umoja wa Mataifa tangu 2021. Katika andiko aliloliweka kwenye X siku ya Jumapili, Stefanik alisema Marekani iko tayari kurejea kwenye kampeni ya Rais Trump ya shinikizo la juu kabisa dhidi ya Iran, akidai kwamba Teherani imetiwa moyo na udhaifu wa serikali ya Biden na Harris. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.